Gilly Bonny Online TV.
Hii chembe inapokea kutoka kwenye jengo kule,
Jengo hii inapokea wapi?
ni moja kwa moja inapita kwenye main, yaani kila baada ya
Hii inapokea wateja wanaotumia chemba hii ni wangapi?
wateja bado hawajaunganishwa, kwa sababu tunapokea barua kutoka kwa wateja mbalimbali, wale ambao wamepokea.
So far mpaka sasa hivi umepokea wateja wangapi?
Kuna barua tulizopokea mpaka sasa hivi ni 80.
Kati ya ngapi?
Tumepokea 80 wateja ambao tulikuwa tunatarajia kuunga wateja 200, na kuna baadhi ya wateja ambao tayari washaungwa.
Makadirio yenu muwe na unafikiri changamoto ni nini? Na Sinza inaongoza kwa uchafu wa maji taka.
Mradi
Na Sinza ndo yenye kero kubwa hii ambayo kwa wilaya yetu ya Ubungo Sinza ni prime area. Ni eneo ambalo tunalitizama kwa jicho la ziada, lakini ndio eneo lenye kero kubwa ya maji taka.
ni kweli, lakini barua tumeshaanza kuzipokea kwa sababu mradi umetoka kukamilika karibuni, hivi karibuni.
Mradi umefikia asilimia ngapi?
Kwa saizi mradi uko 100%. Tunapoongea sasa hivi kuna jengo linatumia.
Ndio maana nimekuuliza kwa sasa hivi ukiondoa hili jengo linalotumia, jengo lingine linalotumia hizi chemba ni jengo gani?
Hospitali ya Mwananyamala hii ya Palestina tayari wameshaleta barua. Kuna hoteli ya pale
Unajua kuleta barua na kutumia.
Wameshaunganisha umeme mpaka sasa.
Mbona wataalamu wetu
Wameunganisha wateja kama 10 mpaka sasa hivi.
10 wako maeneo gani?
Wako hii Sinza B.
Sinza B.
Mmefikia wananchi, mmefanya mikutano ya mtaa kwenda kutoa elimu, kuutambulisha mradi.
Ndio. Ndio.
Spidi ni ndogo kwa sababu nyinyi hamjaamua kupeleka awareness kwa umma. Yaani mtu siku hizi anatakiwa ajifunze kwamba anachukua maji na yapeleka wapi. Unajua maji yako nje tu yanamwaga mwaga hapo. Sasa ukiniambia una wateja 10 wakati mradi umegharimu milioni ngapi?
Bilioni.
Bilioni 1.48, yaani tunazungumzia bilioni 1 milioni 480.
1.48.
Leo una wateja 10 tu. Hatuzungumzii barua, na kama barua zimeshawasilishwa, kinacho delay hapa kuwaunganisha hao wateja ni nini?
Mkuu, hii miradi yetu huwa
Sio miradi yenu, miradi ya serikali na ya wananchi. Miradi yenu nyie nani?
miradi ya serikali tunategemea sisi tukishafanya survey,
Yaani hiyo miradi ya kwetu sisi.
ndio tukishafanya survey mteja tunampelekea gharama, gharama kisha ilipa, sisi tunamuunga.
Sawa? Umewapelekea hospitali Palestina.
Tayari washalipa,
Mfawidhi uko wapi? Kama wamelipa kwa nini hawajawekewa?
ndio tuko kwenye nani kwa ajili ya kuwaunga.
Nini? Wamelipa lini? Barua yao waliandika lini?
Barua ililetwa awali kabla hata mradi kwenye utekelezaji.
Kabla mradi iko kwenye hatua za utekelezaji wa mradi.
Ndio.
Mradi umekamilika lini?
Mradi umekamilika toka tarehe 30 mwezi wa 12, lakini barabara
Haya, mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, una wateja 10.
kuanza kutumika mpaka tulipowakabidhi jengo.
Kibali cha kutumika umeanza lini?
Imeanza kutumika rasmi,
Wapisheni tukae upande mmoja.
imeanza rasmi mwezi wa 4. Imeanza rasmi mwezi wa 4.
Haya, miezi miwili hii, kwa nini namba inaenda taratibu?
Inategemea na kuunganisha.
Hawa wamekamilisha lini?
Barua yao si kwa sababu vitengo tumetofautiana mkuu. Mimi nilikuwa kwenye ujenzi.
Wewe huna uelewa na hili na hili.
Ninauelewa, mimi nilikuwa kwenye ujenzi, kitengo cha maunganisho ni kingine mkuu.
Sasa hawa wamekamilisha lini? Maunganisho ni nani?
Yupo engineer.
Sasa nataka kupata takwimu sahihi kutoka kwa engineer. So far mpaka sasa wateja wangapi wameomba na kinachopelekea wachelewe kuunganishiwa ni nini, wangapi wamelipa?
Taarifa.
Sawa, eh? Hatuwezi, hilo la kwanza. Lakini la pili, hatuwezi kuwa na mtendaji wa mtaa yuko wapi?
Mtendaji Christina.
Mtendaji anaumwa. Eh?
Anaumwa mtendaji.
Eh?
Naumwa. Kuna changamoto nyingine ambayo inabidi tu address kwenye hili ni kwamba gharama pia ziko juu sana, alafu hawana utaratibu rafiki wa watu kuwa na payment plan.
Eh?
Yani light ingekuwa na angalau watu wanaruhusiwa kulipa labda deposit kidogo, alafu waunganishiwe then wanalipa kidogo kidogo, ingesaidia.
Mmeibua kwenye ODC.
Hiyo kwenye ODC tumeizungumzia.
Sasa hii sisi huku juu tunaipataje? Si lazima ODC ikae iibue kama hoja, alafu muwasilishe kwetu sisi tuwaambie hawa kwamba kwa nature ya gharama zilivyo, wateja wetu, wananchi wetu wanashindwa kujiunga kwenye huu mfumo kwa sababu gharama ni kubwa, sio rafiki.
Tumesha
Lakini nature ya gharama, ukiondoa gharama, huu mradi bado haujatambulishwa kwa wananchi.
Yaani uelewa kwa wananchi juu ya mradi huu wa kukusanya maji kuyaweka kwenye chemba zetu bado uko chini. Ndio maana wananchi walioandika barua ni wachache, waliounganishiwa na kulipa fedha ni wachache zaidi kuliko walioomba. Tafsiri inawezekana kwa hoja hii kwamba mtu akipiga hesabu ya fedha hizo anazotakiwa kuunga anaona gharama kubwa, bora nitafute sehemu, akija mtu akininyonyea, mvua zikinyesha maji wanaachia yanaondoka.
Mvua zikinyesha.
Hii ni mradi wenu
Ndio, hii ni air valve. Ndio, ni air valve maji safi.
ambayo kazi yake?
Kazi yake ni kutoa upepo, kufanya gawa maji pale tunapofanya maintenance tunafunga.
Naelekeza mfanye mkutano wa mitaa yote ambayo mradi wenu umepita, mtoe elimu kwa wananchi, lakini pia wananchi wahamasishwe na mjaribu kuangalia kama mfanye utafiti muone kama gharama zenu ni reasonable kulingana na hali zilivyo. Tusije tulikuwa na mradi mkubwa umegharimu billions of money, bilioni 1.48 ni hela nyingi sana, alafu wateja wawe 10. Tafsiri yake hatukujiandaa na hatukuwa na tafiti
Hawajaunganishwa.
na hawajaunganishwa hata hao 10, sababu at least basi washalipia Palestina, waunganisheni. Kuna technicalities zipi zinazochelewesha hao kuunganishiwa?
Huu nitalifuatilia, nitakuja na majibu yaliyo sahihi.
Wewe kuweni makini. Yuko wapi sasa? Wewe si ndio bosi wao?
Tulikuwa nayo pale, ngoja nikupe.
Yuko wapi? Hii hali ya moyoni.
Naiona.
Kwa hiyo hii anamwaga kutoka wapi? Akatupia hapo. Wewe mzee, njoo basi kwanza.
Sogea. Salama salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Salama Abdul.
Yale si yametoka huko. Yanayotoka hapa yanaenda wapi?
Haya yanatoka hapa ni mvua ikinyesha huko ndani maji yale ndio yanatoka hapa.
Kwa nini mvua zikinyesha ndani kwenu huko nyie mtutupie barabarani hapa?
Ndio mazingira waliotengeneza wenyewe wenye nyumba.
Wenye nyumba. Na wewe mfanya biashara unalizishwa.
Sijaridhishwa.
Tukija hapa sisi tukikufungia wewe, nani anaathirika?
Mimi ndo naathirika.
Haya, hapa kipindupindu.
Ni hatari.
Wewe mfawidhi yuko wapi mfawidhi?
Ni hatari.
Watu wa DMO. Mtu wa mazingira yuko wapi? Hivi kwa nini mtu wa mazingira haji kwenye hii ziara?
Huku kesi ya 30.
Sinza ilivyokuwa chafu hivi, alafu mtu wa mazingira na uchafu yuko wapi? Afisa afya yuko wapi? Hii tafsiri yake ni nini?
Haya. Nakwambia hivi, uje katika hii barabara kabisa ukikasii unahitajika na DC.
Na kama una mtaalamu wako ambaye hayupo,
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.